Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu mkuu, Mungu ketie mahali pa juu pa siri. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya siku ya leo uliopendezwa nasi kuwa hai na hata kupata neema ya kufika mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya hali ya hewa, ninakutukuza kwa ajili ya wema wako, umetupa majira na nyakati zinazostahili e Bwana. Nina kila sababu ya kukushukuru Mungu wangu. Nasema asante kwa ajili ya afya uliotujalia, asante kwa ajili ya ulinzi unaotupa Baba, asante kwa ajili ya uzima unaotujalia sisi wanao, unaotukirimia bure kabisa, ambapo hatuna cha kukulipa Mungu. Baba, mimi ni mtumwa tu, nimesimama mbele zako, naomba unitumie sasa na mapenzi yako, naomba uniwezeshe, unielekeze Bwana, naomba ushike ufahamu wangu, akili zangu zikuelekee wewe Bwana. Tazama Mungu Baba, tumepata neema ya kukusanyika hapa, mimi pamoja na watazamaji wa Gidion Online TV, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Ninaagiza damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatiisha na kwenda kinyume kabisa na kila roho iliyo kinyume na mpango wa Mungu mahali hapa, nikisema wewe Bwana ndio msimamizi, ndio kiongozi, ndio mtawala wa mahali hapa. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, mwalimu mwaminifu na kiongozi, mkumbushaji na mtendaji mkuu. Karibu Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru Baba, mimi ni mtumwa tu Bwana, najinyenyekesha kwako Baba, najidhili kwako Mungu, najiachia kwako Yesu, kwa sababu sijui chochote pasipo wewe kunifundisha, siwezi chochote pasipo wewe kunifundisha. Ndipo ninakuita Mungu, najiweka chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako, ili utuongoze, utupe neema ya kusikia na kuelewa na kutendea kazi, kwa sababu ndio lengo lilotuweka mahali hapa, ili kusikiliza neno lako e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu mwaminifu. Asante Yesu. Mshangilie Bwana, piga makofi ya vigelegele na nderemo kwa ajili ya kupata neema na kibali cha kufika hapa siku hii ya leo. Mimi naitwa Adelaida, ni mhudumu katika huduma hii ya maombi na maombezi iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon Mbeba Maono. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa kiongozi kama huyo mahali hapa. Basi mtu wa Mungu, twende moja kwa moja, nikikusii ukae ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV, kaa, chukua dayari yako, chukua daftari, chukua Biblia yako, tayari kwa kusoma maandiko ya Mungu. Leo mada yetu au tafakari ya neno letu leo inasema kwamba ombea viongozi wako ili Mungu atembee nao. Tunaweza tukasema kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu yeyote ambaye ni msemaji kwa ajili ya wengine, ni msemaji kwa ajili ya mahali fulani, ni msemaji katika kituo, ni msemaji katika kanisa, ni msemaji katika familia, ni msemaji katika kituo cha kazi. Yeye ndiye alipewa dhamana ya kuwa kiongozi. Kiongozi maana yake ni mwelekezi, ni mtu anayesimama badala ya watu wengine. Tukianza basi uongozi wetu, tunaanzia chini kabisa, tunaanzia majumbani kwetu. Tunasema tuwaombee viongozi kwa sababu wanasema alivyo mfalme ndivyo alivyo watu wake. Kama vile huyo kiongozi hukumuombea, basi atakupeleka mahali ambapo si sawa, au hatatumika na Mungu, ataleta laana kwenye kile kituo, kwa ile familia, kwenye kile kituo cha kazi, sehemu ya kanisa, mahali popote pale ataongoza kwa maongozi yasiyokuwa sahihi, na Mungu atakasirika. Na Mungu akikasirika hampigi kiongozi, anapiga kiongozi pamoja na wale wanaoongozwa naye. Kiongozi ni mchungaji wa kondoo. Kondoo sio lazima wao ni wale waliokusanyika mahali pamoja kwa ajili ya wokovu. Kondoo ni hata familia ya nyumbani, baba ni mchungaji wao. Kwa hiyo baba yule asipokwenda vizuri, asiposimama na Mungu, asipofuata maelekezo ya Mungu, watapigwa wale kondoo pamoja na mchungaji wake. Na kupigwa kwao ni kwamba hamtafuata sheria ya Mungu, mtapata shida, mtapata magonjwa, mtapata adhabu na laana. Tukiangalia nyumbani kwetu, baba zetu ni viongozi wa familia zetu. Tunapaswa tuwaombee sana ili wasimame katika neema ya Bwana, ili wasimame katika maongozi ya Mungu. Watakiwa muombee sana baba aliyeko kwenye familia. Ewe mama, muombee sana mume wako ambaye ndio kichwa cha ile familia nyumbani. Baba akienda vibaya, akiacha sheria za Mungu, akiacha kuongoza inavyotakiwa, na familia ile itayumba. Baba kama ni mlevi, baba kama ni mkatili, baba kama ni hataki kusikiliza mawazo ya watu wengine, basi ile familia haitakuwa salama. Familia itayumba.
Familia itakosa maadili. Familia itakosa, utasema kama unavyosikia watu wanasema ni mtoto wa nani huyu, wa fulani, si kama wazazi wake. Kwa hiyo baba anatakiwa muombee mama, mama anatakiwa muombee baba. Kila unapoomba jioni au mchana au mahali popote, muombe Mungu amuongoze yule baba ambaye ni kiongozi au yule mama ambaye ni kiongozi kwenye ile familia. Amuongoze aweze kusimama na nguvu ya Mungu, aweze kutembea katika uwepo wa Mungu, aweze kutembea katika neema ya Kristo Yesu, ili aweze kuwaongoza na wale wanaoongoza. Vile vile hata kwenye kituo cha kazi, vile vile hata kwenye taasisi. Watakiwa muombe kiongozi. Unasema tu kama hakufanya shauri lake kwa sababu amepewa dhamana ya kufanya. Lazima shetani anafuatilia sana yule mtu ambaye amesimama badala ya watu wengine. Na yule mtu aliyesimama badala ya watu wengine ni kama nahodha wa meli, akiiumbisha na meli yote itaanguka. Kwa hiyo ninyi mlio chini yake au mlio chini ya mamlaka yake, mnatakiwa mumbebe yeye kwa maombi ili yeye aweze kusimama kwa ukamilifu. Tunakwenda nyumbani kwetu huku tuna mabalozi, tunao wenye viti wa vijiji, tunao wakuu wa mikoa, tunao wakuu wa wilaya, tunao ngazi za wabunge, mawaziri, mpaka viongozi wakubwa serikalini, hata rais na viongozi wengine. Inatakiwa tukae chini tunapoomba tuwaombee, kwa sababu kwa mfano nchi, kiongozi akiwa na shida kwenye nchi, kama hukumwombea Mungu amuongoze, kwa sababu uongozi hawezi kuufanya wewe mwenyewe, lazima aongozwe. Na kiongozi yeyote anawekwa na Mungu. Kumbuka mtu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Shangilie Bwana kwa makofi na vifijo. Kiongozi wa nchi ndivyo, yani anavyofanya yeye ndivyo nchi itakavyokwenda. Lakini Mungu akiingia ndani yake, Mungu akimuongoza, Mungu akitembea naye, atawaongoza kwa haki, atawaongoza kwa amani, atawaongoza kwa kutimiza matakwa yenu nyie, kwa kuwasikiliza nyie, ili mpate amani na muweze kuunganikana. Kwa sababu itakapokuwa tu mmepishana naye, atakapoleta sheria ambayo inapishana na nyie, hata kama ni katiba, hata kama ni nini, akileta sheria ambayo inapishana, lazima mtakuwa na makundi makundi makundi. Na ukishapata makundi hakuna amani, na kama hakuna amani basi mtakuwa ni kuviziana, ni sheria hazipo, ni mnakosa hata uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee sana viongozi kuanzia ngazi ya chini, kuanzia kwenye familia. Kwa sababu usipomwombea hata kama ni baba, usipomwombea anaweza akakataa msiombe. Anaweza akasema sitaki kusikia kelele nyumbani kwangu jioni, sitaki kusikia mnaombaomba hapa, sitaki kusikia sheria hii, sitaki kusikia dini hii, sitaki kusikia maongozi haya, mimi nimetoa sheria yangu mwenyewe, hakuna kuomba nyumbani kwangu. Sasa usipomwombea neema ya Mungu ingie ndani yake, ile nguvu ya shetani imtoke, basi na nyie pia mtafuata hakuna kuomba, na nyie mtafuata hakuna kwenda kanisani, na nyie mtafuata hakuna maendeleo. Anaweza, kuna watu wenyewe wanakataa mpaka shamba lake lisilimwe. Shamba hili likilimwa nitalima mimi na mazao yangu nitayauza. Sasa ukishindana naye katika mwili, katika nyama, hautaweza, mtu wa Mungu. Cha msingi ni kila unapoamka asubuhi, kila unapolala jioni, muombeane. Kama ni baba, kama ni mama, mwambie Mungu, naomba mtu huyu awe katika maongozi yako. Naomba mtu huyu uingize neema yako ndani yake, akujue ili utembee naye, na umlinde, umtetee, umpiganie, akusikilize wewe. Mtu wa Mungu, hata unapowasilisha maombi yako kwa Mungu, Mungu anatenda sawa na unavyotaka wewe. Mungu anatenda sawa na hitaji lako. Lakini kama hujamuomba, ataendelea kufanya anavyofanya. Tumeona familia nyingi sana zinatendwa ukatili. Tumeona mikoa, tumeona vijiji, tumeona miji ya watu wanatendwa ukatili sana. Si kwa sababu wale wa baba wale wa mama wanataka kutenda. Ile ni nguvu labda ya familia, ya ukoo, ya urithi, ya uasili inatenda. Na pia shetani huwa anafuatilia kiongozi. Kwa hiyo kwa maombi yako wewe unaweza ukageuza ile nia yake. Kwa maombi yako wewe Mungu atamlinda. Kwa maombi yako wewe, ni baba ni mama, hata fuja mali za familia, atajali ile familia, atajali kuwasomesha, atajali kuwapa yale yanayompendeza Mungu. Tuone basi mtu wa Mungu, tuangalie maandiko matakatifu, Mungu anatuambia nini? Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa na ustahivu. Maneno ya Mungu yenyewe, Mungu anatufundisha huyu Paulo, mtume Paulo alikuwa mtume, alikuwa anawafundisha wakina Timotheo kwamba lazima mtuombee wafalme. Hapa ametaja wafalme. Wafalme tulionao sasa hivi ni marais, ni wakuu wa mikoa, ni wakuu wa miji, ni wa viongozi wetu wa dini, ni viongozi wetu wa makanisani, wa kiroho, viongozi wetu wa kiroho. Anasema tuombe dua na sala, tuwaombee. Tuwaombee ili maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Watu wenye mamlaka tunatakiwa kuwaombea sana. Neno la Mungu linatufundisha hapa tuombee watu wenye mamlaka, hata viongozi wetu wa kiroho, hata familia zetu, hata watoto wetu ambao ni viongozi katika jambo fulani. Kuna mpaka wakuu wa ukoo, usipowaombea wanaharibu ule ukoo. Wanakataa zile sheria ambazo zinampendeza Mungu, wanakataa yale mamlaka yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo natakiwa tuwaombee watu wenye mamlaka, tuwaombee ili Mungu awaongoze, kwa sababu kuna vita kati ya watu wenye mamlaka na shetani. Akitafuta wale watu wanaoongozwa nao, anapitia kwa kiongozi. Akipitia kwa kiongozi, kiongozi anapoteza dira. Akipoteza dira ni kwamba hamtaongozwa kwa njia ya kumwamini Mungu. Viongozi wetu wa kiroho tunatakiwa tuwaombee sana, kwa sababu shetani ndiye anayelenga kupigana nao, na akipigana nao anamtawanya mchungaji na kondoo wanatawanyika. Na anatawanyaje? Ndio haya nasikia kuna watumishi ambao wanafundisha mafundisho ambayo hayampendezi Mungu, hayamwadhimishi Mungu, hayamshukuru Mungu wala hayamtambulishi Mungu. Basi pasipo maombi sasa tunaoona wanatenda si wao watu wa Mungu. Unapoomba usiombee familia yako tu, usiombee mji wako tu, usiombee kazi zako tu, usiombee ulinzi kwa ajili yako tu, hata viongozi wa kiroho, hata viongozi wa serikali, kwa sababu sisi tuko chini ya mkono wa serikali. Na serikali hiyo inapokuwa ina mwelekeo wa Mungu, imekuwa na mwelekeo wa Mungu, ndio maana tumepata neema ya kuabudu Mungu mahali popote tunapotaka, ili mradi tusivunje sheria. Zipo nchi nyingine watu wa Mungu, ipo mikoa mingine, ipo miji mingine, yapo mashirika mengine, hakuna ruhusa ya kumtaja Yesu mahali popote. Hakuna mahali ya kusanyiko lolote la kumtaja Mungu, ya dhehebu lolote, ya dini lolote, hakuna ruhusa. Watu wote mnafuata, kama ni kipagani mnaishi kipagani, kama ni dhehebu wanalotaka wao mtaishi wao, mtaliishi wao. Hata kama ukijua kwamba sera zao hazimtukuzi Mungu wala hazikupeleki, hazikuongozi kwenda mbinguni, utafuata kwa sababu ni kiongozi amesema. Tumshukuru Mungu sisi kwa sababu tunayo neema ya kuabudu, na yamkini na watu waliokaa au watu wanaokesha, wanaofunga na kuomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu. Ndio maana tunaishi maisha haya ambayo tuna nafasi, tuna ruhusa, tuna fursa, tumeruhusiwa kukusanyika na kumwabudu Mungu. Shangilie Mungu, mtu wa Mungu, kwa sababu tumepata neema ya kusikiliza neno hili. Basi tuone hapa, tumeambiwa tuombe. Hapa anatuambia mtu wa Mungu kwamba tuombe kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka. Tuwaombee sana ili mamlaka yale yatembee katika nguvu za Mungu, ili mamlaka yale yatimize mapenzi ya Mungu. Hata ukirudi kusoma kitabu cha wafalme, yupo mfalme, wapo wafalme wengi walipita utawala. Maana zamani walikuwa wafalme ndio wanaotawala nchi. Wafalme ndio makuhani, wafalme ndio waongoza ibada, wafalme ndio marais wa nchi. Kwa hiyo yule kuna mfalme alikuwa anatawala, anaelekea kazi za Mungu, anavunja madhabahu za Mungu Baali, anamwelekea Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Lakini hapo hapo kuna anayefuata tena katika uongozi wake. Ukitaka kusoma kitabu cha wafalme unakuta mwingine alifuata sheria za Mungu Baali, akatambika, akajenga madhabahu, akamkataa Mungu, akalazimisha watu, hakuna kumsifu Mungu wenu aliye hai, Mungu wangu wa sanamu ndiye mtakaye msifu. Sasa tumuombe Mungu sana ili Mungu azidi kutupa ruhusa ya kumwabudu Mungu aliye hai, tusije tukapata kiongozi au nafasi au ruhusa ya kulazimishwa kumwabudu Mungu asiye hai, Mungu miungu, Mungu Baali, kutambika, kulazimishwa kutambika, kuabudu sanamu, kuabudu ng'ombe, tusije tukalazimishwa. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema tulionayo. Tuangalie tena mtu wa Mungu, maandiko ya Mungu yanatuambia nini tena? Tuone kitabu cha Waefeso 6 sura ya 6 mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Maneno ya Bwana yanasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Watakatifu ni wale wanaomcha Bwana. Watakatifu ni mimi na wewe, mtazamaji wa Gidion Online TV uliyeketi hapa. Wewe usingekuwa mtaua, usingefika hapa kuja kusikiza neno la Mungu. Mungu amekupa nafasi, amekukirimia uzima na akakuongoza, akakusemesha uje hapa ukusanyike ili usikilize neno la Mungu. Wewe ni mtaua wa Bwana, amekuchagua. Kwa hiyo natakiwa tuombee wataua, tuombee wataua wanaotuombea, wanaofanya kazi kwa ajili yetu, wanaoteseka kwa ajili yetu. Tukiangalia watumishi wa Mungu ambao hawakai hata majumbani kwao, hawana ruhusa, hawana nafasi ya kukaa na familia zao, hawana nafasi ya kufanya biashara zao, hawana nafasi ya kufanya kazi yoyote. Wao ni kulingana Mungu na kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, katika mazingira yanayofaa na katika mazingira yasiyofaa. Watu hao tunapaswa tuwaombee sana. Wateule hao watakatifu wao watakiwa tuwaombee sana, ili Mungu azidi kuwatumia. Shetani asije akaiba kile wanachokichuchumilia, shetani asije akawabadilisha mioyo, shetani asije akawakengeusha, kwa sababu shetani yuko kazini siku zote. Lakini kwa maombi yetu sisi, kwa maombi yetu tuliochaguliwa, tunaweza kuwapa nguvu na kuwategemeza, wakaendelea kumuomba Mungu, wakaendelea kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu, wakaendelea kumshukuru Mungu na kukusanya kusanyiko likazidi kuwa kubwa kuja kwa Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, watakatifu ni sawasawa na viongozi. Kwa sababu huyo mtakatifu anayesimama mahali hapa akikuombea, akijitoa yeye, akaiacha familia yake akaenda kujitolea kukutumikia wewe, ni mtakatifu wa Mungu. Na usipomwombea basi uteule wake huo hautakuwa na kazi. Basi mtu wa Mungu, ninakushauri, ninakusihi Bwana, ukae kwa makini, ufikiri, uchukue hatua ya kuwaombea hawa watakatifu wote. Hata unaweza ukatenga siku, unaweza ukatenga masaa, unaweza ukatenga muda wako tu ili kuweza kuwaombea na kuwaweka mbele za Bwana ili Mungu atembee nao. Maana Mungu akitembea nao, akiwa nao, na sisi watatuongoza kwa amri ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kumsikiliza Mungu, ili tumjue Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu hata mpaka hapa tulipo ni Ebeneza, kwa sababu ametusogeza hapa, ametuleta hapa, ni kwa sababu wao wanakesha, wanaomba nguvu ya Mungu ili wakitufundisha tuelewe, tujue kwamba kuna Mungu aliye hai. Basi mtakatifu wa Mungu uliyeketi hapa, mtaua wa Bwana uliyechaguliwa, hebu tuone tena katika kitabu cha Nehemia, huyu mtumishi wa Mungu anatuambia nini? Nehemia 1, kitabu cha Nehemia, Nehemia 1 kuanzia mstari wa 4. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya katika mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako, watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Tumshangilie Bwana, watu wa Mungu, kwa Neno lake. Hapa Nehemia alikuwa, ukisoma historia ya Nehemia, Nehemia alikwenda utumwani, alikuwa Mwisraeli, alienda utumwani, akaacha watu kule Yerusalemu alikohama. Lakini kumbuka taifa la Waisraeli wote ni viongozi, wote ni wataua, ni taifa ambalo Mungu alilichagua, akaliweka mbele yake, akalitumia wale watakatifu wake. Nehemia alipewa taarifa kwamba yeye alipopelekwa utumwani huko alikuwa kwa mfalme akinywesha mifugo. Akapewa taarifa kwamba wale viongozi, wale watakatifu wenzake waliobakia Yerusalemu wako kwenye dhiki kuu, wako kwenye shida kubwa. Akaumia sana, akafunga, akaomba, akamwambia Mungu, ninaanguka magotini pako, ninaomba toba, msamaha na rehema kwa ajili yetu sisi Waisraeli, kwa sababu tumekutenda dhambi. Basi hapa inatuonyesha kwamba, inatukumbusha kwamba pia tunapoona viongozi wetu wapo wao wa kiroho, wao wa kiserikali, wao majumbani kwetu wamegafilika, yaani wametenda matendo yasiyokupendeza, wamekukosa, wanakutenda dhambi, tusiendelee au tusiokimbilie kushabikia na kusema kwamba wana makosa ndio maana wakafanya hivyo. Yupo shetani, yupo maadui mviziaji anayevizia kazi ya Mungu isifanyike kwa uaminifu. Kwa hiyo tunapoona basi hao viongozi wetu tumekwisha legea, tukuomba na kawa wametekwa fahamu zao, wamepata dhoruba, wamepata matatizo, wamepata aibu, wamepata fedheha, tuanguke magotini tumuombe Mungu. Mungu atagairi ghadhabu na atawarehemu na atawakomboa kama Nehemia alivyofanya. Nehemia alikuwa nchi nyingine, lakini alikumbuka wana wa Israeli aliowaacha Yerusalemu, na akaambiwa kwamba baada ya Yerusalemu, ule ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa, wale waliobakia wanateswa vibaya sana, kwa sababu hata hawakupata nafasi ya kwenda utumwani kule Babeli. Ndio akaanguka akawaombea, akamwambia Mungu, kumbuka hili ni taifa lako. Mungu kumbuka hao ni watakatifu wako. Mungu kumbuka uliagana nasi kwamba utatulinda, kwamba ulimpa Musa atulinde kama ulivyotuahidi. Lakini leo tumekengeuka, tumekosa, tunarudi kwako, tunaomba toba, msamaha na rehema. Kwa hiyo tukumbuke kuwaombea rehema kila mara, hata sio kama kabla hawajapata shida, hata baada ya kukengeuka, hata baada ya kuanguka, hata baada ya kuingia kwenye mateso, hata baada ya kuingia kwenye dhoruba kuu. Maana mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Mungu humuokoa nayo. Kama basi mateso, neno la Mungu linatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, basi mwenye haki hata huyo mtaua ni mwenye haki na lazima atateswa. Lakini kwa maombi yetu, kwa mioyo yetu ya kunyenyekea, kwa mioyo yetu ya kuwahurumia, kwa mioyo yetu ya kuwapenda, tukianguka magotini tukiomba, na Mungu atatusikia, atawarehemu, atawainua tena, atawaongoza tena, na wao watatuongoza. Tazama, taifa la Israeli lilimkosa Mungu. Walikuwa wamechaguliwa taifa teule, lakini walimkosa Mungu kwa kutenda dhambi. Kuanzia viongozi hadi watu wa chini walimtenda Mungu dhambi, walimkosa Mungu, walimdharau Mungu, walimkejeli Mungu, walimfananisha na miungu. Kwa hiyo waliabudu kila chini ya mti wenye majani mabichi, wakamwacha Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu mwenye haki, wakamwacha, wakaabudu miungu. Mungu alipoghadhabika, alipowaadhibu, hakuadhibu viongozi tu, aliadhibu pia na wale Waisraeli wote, hata aliyekuwa mchunga mbuzi, hata aliyekuwa ajijua, hata aliyekuwa anajijua, wote waliadhibiwa, si kiongozi tu. Kwa hiyo tunapoona wametenda vibaya, tunapoona wameenda vibaya, tunapoona wameghadhabika, tusidhani kwamba sisi wenyewe ni wao wenyewe viongozi tu wanaadhibiwa, tunaadhibiwa hata sisi. Kwani hata nchi ikimkosa Mungu ikaingia kwenye vita, wanaoumia ni akina nani? Tunaweza kuta viongozi hawapo, lakini wale wananchi wa chini ambao hawakumuomba Mungu, ambao hawakuona sababu ya kumlilia Mungu, ndio wanaoumia zaidi, ndio watakaouawa watoto wao, ndio watakaotekwa mateka wapelekwe utumwani, ndio watakaonyang'anywa mali zao, ndio watakaonyimwa hata elimu hata kazi. Lakini tungesimama na neno la Mungu, sisi tulio wa chini, sisi tunaoongozwa, sisi tulio chini ya hao viongozi wetu, tulio chini ya watakatifu, tulio chini ya wenye mamlaka wafalme, tungemlilia Mungu, tungemuomba Mungu, hakika Mungu angesimama na angetuongoza. Mungu angetuongoza katika njia ya haki. Mungu angetazama njia zetu. Mungu angesema hata kama huyo kiongozi amekosa, basi Mungu angegairi au angemwadhibu yeye mwenyewe ili sisi tusipate adhabu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutengeneze akili zetu na fahamu zetu kwamba tukumbuke kuwaombea viongozi wetu wa ngazi zote, Wa aina zote. Viongozi wetu tuwaombee, kwa sababu wao wakigafilika, wao wakienda vibaya, na sisi tutaadhibiwa, na sisi tutapata shida, na sisi tutamkosa Mungu, tutakosa nafasi ya kumwabudu, tutakosa uhuru wa kumwabudu, tutakosa neema, tutakosa amani ya kumwabudu, tutakosa ingia shidani na sisi. Mtu wa Mungu, tutengeneze njia zetu pamoja na kuwahurumia wanaotuongoza, pamoja na kuwahurumia na kuwaombea na kufunga na kuomba kwa ajili ya viongozi wetu. Usione ajabu unaambiwa tu ufunge kwa ajili ya nchi ukashangaa. Ni kawaida mtu, kwa sababu nchi ni wewe, kijiji ni wewe, kanisa ni wewe. Kwa kama ni wewe, kama utajiombea itakuwaje mtu wa Mungu? Basi mtu wa Mungu, shangilie Mungu, funga macho yako tumuombe Mungu, tumshukuru kwa ajili ya kuahirisha kipindi chetu hichi. Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba. Baba mtakatifu, ninakutukuza Baba. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu Mungu. Asante kwa ajili ya mafundisho yako Bwana. Tunaomba e Mungu, ikawe mbegu ndani ya maisha yetu Yesu. Tukaliishi neno hili Bwana, likatuinue Yesu, likabadilishe mtazamo wetu Baba, likabadilishe maombi yetu tukuishie wewe, ili tuweze kuombea viongozi wetu Baba. Tuwafundishe na watoto wetu kuwaombea viongozi ambao ni wazazi wao, ni ndugu zao, ni viongozi wa nchi, ni viongozi wa serikali, viongozi wa dini, ili neno hili likatende kazi, likafanyike uzima ndani ya maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen.